Siku ya Madaraka ni siku kuu inayosherehekewa na Wakenya kama ukumbusho wa wakati ambao nchi ilipata utawala wake mnamo mwaka 1963 kutoka kwa wakoloni na wabeberu wa Uingereza. Wakenya husherehekea ukumbusho wa kujitawala wenyewe kama taifa. Sherehe hizi husherehekewa tarehe 1 mwezi wa 6 kila mwaka. Katika sherehe hii, tukio la kwanza linahusisha maonyesho ya burudani ya kitamaduni. Nyimbo za kale huchezwa kutoka sehemu tofauti za nchi. Nyimbo zinazoashiria kupenda nchi hutumbuizia wageni waheshimiwa na serikali na pia raia wa kawaida ambao hujitokeza kusherehekea. Wanajeshi wa maji, wa nchi kavu na wale wa hewa hufanya maonyesho maalum na kuwatumbuiza waliohudhuriwa.
Kwenda upande wake, ndege ya kati ikilala chali na kurudi mahali imetoka. Tuwape makofi.
Sikukuu hii ndio Wakenya walipata kujitawala, lakini walingojea kwa miezi 6 kabla ya kutangazwa kama nchi huru. Sikukuu ya Jamhuri ambayo inasherehekewa tarehe 12 Disemba ndio siku ambayo Kenya ilipata utawala kamili. Stephen Ooko ambaye aliwania kiti cha urais hapa nchini mwaka 2017 hana la kusherehekea kutokana na kile alichokitaja utawala mbaya nchini.
Mimi sitasherekea madaraka because I have nothing to celebrate. Madaraka imefika, watu wanalia, wanateseka. Bado unakuta watu wanalala chini, wanalala barabarani. Ukipita pale asubuhi unakuta pale Mombasa Road watu wanalala chini hapo. How can you be eti huna makao Kenya hii? Kwani ulitoka wapi? Itakuwaje huna shamba hata pale pa kuzikwa na unasema tuna madaraka? Itakuwaje kwamba watu akisoma anakuja anachukua bodaboda au anakuwa ni mtu wa kufagia na ni msomi? Na nikasema so hakuna haja ya kusherekea madaraka. Ingebaki chini wakati wa madaraka, tukae chini tufikirie tunayo madaraka au hatuna. Wakati ule ungeenda hospitali unatibiwa hata kama unalala. Saa hii hata kutibiwa licha ya kuwa na tunatrain madaktari hakuna, na hata hao hao viongozi hawawezi enda kutibiwa hata watoto wao katika nini hizo mahospitali. Watoto wao wenyewe hawawezi soma hizo shule ambao wanaita ni public. So what is the meaning of independence? We don't have it. We need, ikiwezekana watufikirie, na kama hatuwezi then tutafute ukombozi tupate madaraka. Sasa hivi hatuna, sasa tuna ukoloni mambo leo.
Madaraka Day is the day when people really celebrate about the heroes, those who fought for this country. But according to me, I don't really, really want to go there because how can that thing help me to put my food in my table? How? So okay, let the government celebrate that Madaraka Day, but us, we don't support it because the government is really, really pushing us to the hell. So don't support it.
Ooko anasema matukio ya ufisadi, upendeleo, ukabila, ongezeko la gharama ya maisha, ugavi mbaya mapato ya kitaifa na kufanya vitu kimabavu si ndoto ya waliokuwa nayo waliopigania madaraka ya nchi ya Kenya.
Tulifikiria kwamba tukipata madaraka nchi itakuwa mkononi mwetu. Ile mzungu anasema we were to become the captains of our soul and the masters of our destiny. It has never happened. Mzungu mweusi mweupe alitoka, mzungu mweusi akaingia, akaendeleza ile ile unyanyasaji mpaka unajiuliza it was better when we waited than now we have it, because wakati ule somehow systems were working. Kulikuwa maji, kulikuwa chakula, kulikuwa barabara, lakini tangu tujitawale what we are seeing is a mess. Look at Nairobi, everywhere you go is a mess. Because wale walipopewa hii mambo ya uongozi, kazi yao ilikuwa tu ni kupora na kuiba, wakajifanya wazungu tena. Watu tulipigania uhuru tu ili tujitawale, lakini ukiangalia wakati wa mzungu, mfanyakazi alikuwa na nyumba, kulikuwa na transport, Alikuwa na pesa na hiyo mshahara ingemtosha kumudu maisha mpaka mwezi mzima. Shule zilikuwepo, zile zijengwa mzungu, Alliance, Lenana, Mang'u, Yala, zile shule ambazo zilijengwa na mzungu ndio hata leo bako nini na nini zipo. Gani tumejenga? Tumejenga vitu ambavyo haifai. So mimi sitasherekea madaraka because I have nothing to celebrate.
Bwana Ooko kama wengine amekiri kususia sherehe hizo zitakazoongozwa na Rais William Ruto. Ametaja utawala wa Ruto kuwa miongoni mwa uongozi unaowadhalilisha Wakenya kutokana na ongezeko la ushuru.
So hali ya uchumi katika hii serikali ni mbovu, lakini wale ameweka, bahati mbaya kwamba yule aliweka kuwa eti in charge of finance, the worst performing governor in Africa. Wakati wake he was the worst performing governor. Alafu nasema eti sasa afufue uchumi. We are trying to flog a dead horse. Kwa hivyo hali ya uchumi ni mbovu na itaendelea kuwa mbovu, maana akili ya kuifufua hawana.
Sikukuu ya Madaraka ni sikukuu rasmi ya kitaifa ambayo husherehekewa na wazalendo wote wa Kenya, wakiwemo Wakenya walio nje ya taifa, na huongozwa na rais aliye mamlakani.
Mbili, tatu, karibu Mheshimiwa Rais.
Tangu kupatikana kwa katiba mpya, sherehe za kitaifa hufanyika sehemu mbalimbali ya nchi. Sherehe za mwaka huu zinafanyika kaunti ya Embu.